Gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.
Kwanza damu yangu na damu zenu nyinyi hazifanani. Mimi grupu yangu tofauti, mimi grupu yangu ni K++. Damu ya bata na zenu nyinyi tofauti, hazifanani kabisa.
La. Kwa hiyo inakuwaje sasa?
Mtakuja kuuana, ulizeni bwana.
La. Hey.
Sasa sikwambia hivi, sitaki kusikia habari.
Kwa hiyo hutaki?
Sitaki ndio. Pumbavu nyinyi. Tena sikiza, sipendi, mimi sipendi kabisa. Nakwambia sipendi. Tena sikiliza, Mzee Kilinda, tafadhali. Wallahi nitawashtaki. Kilinda nitawashtaki mimi. Sio hapa kijiji, nitawashtaki mahakamani, wilayani. Mimi sitaki kutana na nyinyi. Pumbavu nyinyi.
Mzee Kaesa bwana huyu mbishi sana. Hataki hata kushaurika.
Leo mmenipatia kweli. Mpaka ninakwenda kutoa damu. Mmenipatia. Sasa lakini mimi na wasiwasi mmoja kaka. Nyinyi mnanichukua mnanipeleka, lakini mimi grupu yangu mbaya. Wajua tofauti nini? Mimi grupu yangu ya grupu K++ mbaya sana, kwa sababu si hii grupu ya mabata, damu ya mabata nyepesi sana hii. Nyepesi. Na ukitaka kumpa mtu hii mpaka utie maji ya ndimu. Kama ile ndimu mbili au tatu hivi ndio inakuwa kidogo inachangamka. Na ukitaka hiyo nzito utie unga ngano na koroga. Lakini hivi shughuli mtaua jamani. Mimi simo. Haki ya Mungu mtaua. Msije mkaua mkaanza, oh alikuwa mzee nini sijui alikuwa na Mimi nasema simo. Mmetaka wenyewe damu ya bata, sio maradhi yetu. Mwisho tunaugua?
Mzee Kaese, katika mfumo wa damu hakuna damu group K.
Naam.
Huyu twende tukamsaidie huyu mtu. Kwa nini unakuwa mtata lakini?
Mimi na group kwa mimi kwa na group uamini K. Sasa nakudanganya.
Kwa sisi sio unanidanganya. Sisi wote hapa sio madokta. Naomba twende huko, alafu huko ndo dokta ataenda kutupa ukweli.
Mimi nakwambia hivi, mimi ndo najijua mwenyewe. Usisikie mimi ninaumwa?
Mzee Kaese sikiliza.
Ngoja, mshahara naugua mimi.
Hapana, hebu nisikilize basi.
Sasa maradhi yetu sisi tukiumwa tuanguka tu vile bata, wapi chini kimya, hatuuguagi sisi.
Twende dokta ataenda kujua huko. Sisi sio madokta hapa tulipo.
Aya.
Vipi?
Aya. Mama yangu eh?
Vipi?
Tumbo baba. Jana nilichanganya jana kunde na halua, sasa imechanganyikana mama. Aya. Kubwa inakuja. Baba msubiri au tangulia baba.
Mzee, hebu ngoja mzee. Subiri basi mzee Kaese, subiri kwanza mzee Kaese. Kwa nini ubadiliki lakini mzee wangu?
Ndatoa kubwa baba.
Mzee Kaese, hebu acha mambo yako basi.
Baba, sasa bwana jasho katika ile jembamba ile bwana inakuja.
Mzee Kaese. Mzee Kaese, hebu acha mambo yako bwana hivi.
Nitajisaidia humu, nikisaidia kwa suruali itakuwaje?
Haya mambo hivi.
Kwa kweli uniamini? Tangulia kidogo na chepuka tu ndatoa, unajua mimi niko kubwa. Ai ai ai.
Mzee Kaese.
Ai.
Mzee Kaese.
Ai. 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 Ai.
Mzee usi vipi sasa?
Ai. Kubwa mzima. Akili hamna, mbetu kama bata kitembea miguu ka ngadi.
Ah, mzee.
Na baba.
Shikamoo.
Mara salamu.
Salama. Vipi tena mbona nasikia kelele kelele inakuwa?
Si yule mtu mzee pale msigilo yuko nyuma nyuma. Nadhani mbata amekauka mbata. Oh, wataka kunitegea mimi wanitoe damu kule kwenye klabu ya pombe.
Wapi?
Kwanza sura kama kuingia klabu ya pombe.
Ah, kweli wanakudhalilisha bwana.
Na walikuwa semaje baba? Zalisha. Ongea walikuwa semaje na sisi tuwagombana.
Ndio. Mi neno ninalo. Neno langu ni kwamba mimi mzee wangu mimi nimekubaliana na swala la subira. Umeona bwana? Mimi nimekubaliana nalo kabisa. Kwa sababu gani? Wamenipa kidogo elimu ndogo ndogo ambayo wao wanaijua kuhusiana na masuala ya damu. Mimi nikapata kujua angalau kidogo, nikapata kuelewa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba mzee wangu kwamba naomba kama kuna uwezekano basi tuwe njia moja. Ha? Tuwe njia moja kwenda hospitali tukamsaidie yule binti wa watu.
Lakini kwa sababu nyingine ni binadamu nao pia. Kwa sababu leo ukipewa na ukitoa kesho utapewa.
Haswa.
Na Mwenyezi Mungu akasema atoaye haishiwi.
Ndio.
Nimekubali.
Nitatoa damu hiyo ya bata nitatoa, lakini sasa kwa sababu damu ya bata sina pale, mezuga tu kukataa. Mimi grupo safi.
Ah?
Nitatoa damu, lakini sasa kuna kesho Yesu bwana hapa kijijini tunaishi kwa biashara. Napeleka mapapa yangu kwanza sokoni, alafu ndio nakuja huko.
Na mwe kila mmoja na biashara zake. Unajua mimi shambani pale.
Nikisha then I'm coming there, okay?
Ewa. Mzee wewe unanitia raha sana mzee.
Dokta, samahani, nenditaje nyi nataka niende nikauze shamba lile nipate kipande tutie toto huyu damu. Sasa ndio nilikuwa ninasema mimi hapa niende we dokta au katie toto yule damu, mimi nikiuza shamba lile ndio nitakuja kukulipa.
Nisikize mamangu. Uuze shamba, uuze kuku, uuze bata, hiyo ni juu yako. Mimi ninachohitaji ni pesa. Sina msaada wowote wewe.
Baba, samahani tena baba, nendite mimi nimesema baba, unisikilize dokta, mimi ninakwenda kuuza shamba, mimi nina hakika nitauza mimi. Ndio nilikuwa nasema unisaidie kwa sababu shamba lile Chipanja alikuwa analitaka. Sasa mimi ndio nikasema siuzi, lakini tatizo hili lilipotokea mimi ndio sina jinsi ninakwenda kuuza. We baba, chonde chonde baba, tutie toto yule damu.
Mama, nisikize. Nikitaka nikusaidie lazima uwe na pesa. Ni msaada wangu wa mwisho. Ukija na pesa nitakusaidia, kama huna pesa siwezi kukusaidia. Sina msaada wowote. Halafu naomba tusisumbuane, nipo kazini mama. Hii ni kazi yangu mama.
Oh, mwenyekiti. Upo?
Nipo, niende wapi bwana? Habari za leo?
Ah, salamu mwenyekiti.
Ndio.
Kwema huko?
Sana. Unajua tena bora tumeonana.
Vipi?
Zoezi letu ni kesho kesho.
Vipi vile? Ah, la utoaji wa damu.
Ehe, ndio hilo hilo.
Nalikumbuka. Ehe.
Sasa mimi nakutegemea wewe. Sababu mume wako Kilinda ni mbishi, ni mbishi kitendo kwa kitendo.
Mzee Kilinda kwanza ni mkorofi. Mzee Kilinda paka tunapokula chakula nabishana naye mwenzio mimi. Nimwambia Mzee Kilinda, lakini kwa nini? Anakwambia tuko kijijini, tutakula nini halafu mpaka damu yetu irudi? Yaani kang'ang'ania, yani kati ya wanaume wabishi. Mzee Kilinda kaongoza. Mimi namwambia, mimi lazima nitetee kwa sababu mwanamke mwenzangu alilalamika pale. Leo yeye, kesho mie.
Sawa.
Na mimi likinipata itakuwaje? Namwambia Mzee Kilinda, mume wangu badilika. Hataki, hataki, hataki.
Yaani yeye amekuwa mbishi, mhamasishe hilo la kutoa damu kwenye vikao kama hivyo, akija kaniaibisha juzi kwenye kikao.
Haishindi mie. Mpaka nilikuwa naona mpaka natetemeka mbele ya wenzangu.
Sikia vibaya. Nilikuona.
Uliniona?
Nilikuona kajua hapa sasa.
We, nilichukua unajua
Utulivu kidogo, utulivu kidogo, nani kuna wagonjwa. Kilinda.
Na?
Nakuhitaji ndani.
Kuna nini?
Kwani mzee wangu?
Wewe vipi?
Nasema kuna nini?
Kutoa damu jamani.
Kwani hujui kama kuna kazi ya kutoa damu?
Nasema hivi mimi kutoa damu sitoi damu yangu.
Wewe umetoka nyumbani
Kwani unajua kuna nini hapa? Utufuate hapa nini?
Nasema hivi sitoi damu. Mimi nasema hivi hii mipango ya mwenyekiti saa nyingine kama rushwa.
Kwani mzee?
Hapana, nasema mwili wangu mimi sitoi damu. Kama mipango imekuwa na mwenyekiti sababu yenu wenyewe, mimi sitoi damu.
Mbona mimi ninakutoa?
Nendeni nyie.
Okay, bila kupoteza muda mwingine aje ndani.
Kutoa damu, sitoi damu nini?
Sasa mfuata nini hapo?
Na wewe tuende ukatoe damu.
Warushe mate bwana.
Sasa huko umefuata nini? Si mwende nikatoe damu jamani, bwana kuna lazima jamani.
Wewe kutoa damu unaweza kucheza zumna hapa.
Hili sio tatizo lake, hili letu. Leo kwake, kesho kwako wewe.
Lazima tusaidiane.
Basi mimi sasa sitaki.
Ondoka basi.
Tumsaidie. Sasa unafanya nini?
Umeshakataa kutoa damu, inuka basi ondoka.
Hey. Sasa wewe kama umekwaruzwa na wananchi wako, shauri yako mwenyewe bwana.
Kwani umekuja kufanya nini sasa? Mtu mzima mbona unafanya sometimes.
Sawa.
Hayapendezi kabisa.